Kabatiwa kwa hali ya juu. Boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Asia Toula. Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome. Anapita pembeni kule Pacome Zouzoua. Aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi Kennedy Musonda anakataliwa. Bado shida iko pale pale Attohoula Yao kwa Asa na cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la wananchi Young Africans kupitia Kenneth Musonda anaandika bao la mapema sana akimlipa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Anaishi kwa upanga, atakufa kwa upanga. Kenneth Musonda, nyota wa zamani wa Aba Yellow, anafanya kazi nzuri. Cross ambayo iliwekwa na Pacome Zouzoua ya chini chini kakataliwa ya kwanza. Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kenneth Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga 1 Simba 0. Ayub
Yao Kouassi Attohoula anaenda kukoa cross ile jeshi. Oh. Kennedy Musonda anaijibu kwa kuipokea fresh.
Chama Clatous anakataa Djigui Diarra, mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona.
Simba walianzisha kona ya haraka na kupata bao la kuongoza, mpira ambao ulivuka katika eneo japo aliupiga kwa pembeni, alikuwa anatafuta engo.
Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule Kibu Denis, pale pale penye mshono. Kibu Denis Prosper anakwenda kuwafunga midomo mashabiki wa Young Africans, anawafunga midomo wananchi, anaandika bao safi akimlipa Kenneth Musonda. Kibu D, Kibu Denga, Kibu Denis Prosper, kazi nzuri ambayo ameifanya. Djigui Diarra akimwona Kibu Denis Prosper anaona kama mzimu hivyo kutisha unakuja mbele yake. Mashabiki wa Simba wamefurahi, mashabiki wa Simba wamechezika. Derby day, mechi ni ngumu hii. Free header, Kibu Denis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Denis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo, kama sanamu la Posta, mchezaji ambaye anakwenda juu na kutandika heda. Kibu anaingia kwenye record, ni kati ya wachezaji wachache ambao wanafunga katika michezo. Ilikuwa hii hapo, Djigui Diarra aligusa mpira, Djigui Diarra alianza kugusa mpira na yeye ndiye ambaye alikuwa wa kwanza katika wakati ambao Kibu anaweka, Djigui naye akaweka, lakini hapo wakati ambao mguu upo chini wa Kibu Denis anakwenda kukutana na Dhahama. Katika historia ya Gharib Mzinga, Yanga wamewafunga Simba mabao mengi zaidi, ni mabao 5-0, lakini hiyo ilikuwa ni mwaka 1968. Miaka 9 baadaye Simba walilipa.
Roja ndani kule Mohamed Hussein Chama Clatous ameruka pale, lakini ni foul. Ni madhambi ameyafanya na yupo chini, hapana shaka yupo chini Dickson Job katika jaribio hili, na Ahmed Arajiga akiwa anaita sasa ile huduma, anaita madaktari kwenda kumwangalia kwa ukaribu zaidi kwa kile ambacho kimemtokea.
Na ameichomoa kadi ya njano kutoka kwenye mfuko wake. Aliweka mguu katika eneo ambalo kichwa cha Dickson Job kilikuwa hapo. Anaonyeshwa kadi ya njano Chama Clatous, mwamba wa Lusaka Triple C.
Kika ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi.
Hii ni dabi yake ya 11. Cross nzuri sana ya Mohamed Hussein, lakini yeye alitanguliza mguu katika eneo la kichwa cha Dickson Job.
Kataliwa na Ibrahim Bacca. Haya, anaendelea kuondoka tena Yanga. Stephane Aziz Ki. Aziz Ki Stefan na mpira ule kabilisha mali katika nafasi Maxi Mpia Nzengeli. Tabu ipo pale pale, ni wananchi Yanga. Maxi Mpia Nzengeli, bonge moja la mchezaji, analalamika tu. Fabrice Ngoma Luamba anaonesha show na mkongomani mwenzake Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika bao safi kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akiwanyanyua Mashabiki wa Young Africans akiwanyanyua wananchi, bao safi, taburere taburere la la, Yanga 2 Simba 1.
Iliwekwa pasi nzuri ya kutenga na Stephane Aziz Ki, Master Magician, pasi ambayo imepita na Maxi hakuwa na kingine cha kufanya, kamtazama Aishi akapeleka mpira katika eneo jingine ambalo Aisha na mbuli ya tope, Aishi anaruka pasi na kuagana na nyonga, mpira ambao anakwenda kuwapa wananchi bao la pili, lakini Max anafika hapo hapo ambapo yupo Stephane na Jean Baleke, bao la sita kwake.
Na upande zote mbili walisema kwamba kila bao itakuwa ni zawadi kwa mama
Na mchezo hii ni kosa ya Jean Baleke ambaye aliupiga ule mpira, Djigui Diarra alipaka mafuta kidogo na kwenda kugonga nguzo, pengine pasi na kugusa ingeweza kuwa na faida kwa wekundu wa Msimbazi kupata bao la pili, lakini Djigui Diarra alifanya kazi yake na mpira.
yao. Kwa Taula Jeshi, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome endelea kusogea tena na mpira ule, Zouzoua, Zouzoua Pacome, no look pass katika nafasi nzuri, Maxi anakataliwa, unaondoshwa na Mohamed Hussein Zimbwe.
Shambulizi lingine la Max, lakini Aishi Manula hii amekataa.
Muonesha kocha wa Ivory Coast Pacome Zouzoua, weka mpira katika nafasi Mzize Clement, Clement Mzize ameweka mali katika njia, Stephane Aziz Ki Tumbadi anawaambia sisi sio milima, tumekutana tena hapa, tumekutana tena hapa, sisi sio visima. Wananchi Young Africans wanashangilia kwa nguvu, wanashangilia kwa nguvu, wengine watashangilia mpaka usiku wa manane. Hawaamini wanachokiona wekundu wa Msimbazi Simba. Djigui Diarra anaonesha kichwa chake kwamba maarifa ni makubwa kwa wananchi, mambo ni mazuri. Stefan Ki Azizi anamwacha mbali Jean Baleke katika orodha ya upachikaji mabao. Alikimbia Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast akamwekea kijana kutoka Tanzania Clement Mzize katika nafasi, Mtumbadi Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, akaandika msumali wa tatu kwa Young Africans. Mambo mazuri kwa Yanga.
Utasifu ambacho kakifanya Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alilazimisha kutoka pembeni, ikatekwa kwa Clement Mzize, aliona kwamba hawezi kufanya kitu kwenye eneo lile. Pasi nzuri kwa Stephane, licha ya kuwa katikati ya msitu wa wekundu wa Msimbazi, katikati ya Simba, amefanikiwa kupiga ule mpira.
Clement anacheza na Stephane Aziz Ki, amewekwa mali katika njia. Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi, Maxi, acha hiyo, acha hiyo, usijizime data na wala hauoti. Hii sio ndoto, huu ni ukweli mtupu. Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika msumali wa pili kwake, anaandika msumali wa nne kwa Young Africans. Hii sio ndoto, huu ni ukweli kabisa. Leo ni tarehe 5 Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Tabu lele raha. Hivi ni kweli? Ndio. Hivi ni kweli? Ndio. Kazi nzuri kutoka kwa wananchi Dar es Salaam yote. Utaona kama ni nyeusi hivi na rangi za taa zinawaka, lakini rangi yenye maana zaidi kwa sasa ni njano na kijani, ndio rangi ambayo ina furaha kwa wakati huu.
Kiliachwa kisigino na Pacome Zouzoua, pasi ambayo alazimisha Clement Mzize, alimweka chini kuta wa Yeriko, bado akatengewa tena na Stephane Aziz Ki, alimforce na kumkokota Mohamed Hussein, anatapini mpira. Mbappe wa Kongo, bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max, lakini bao la pili kwa Max kwenye mchezo huu. Clement Mzize, asisti nyingine anaitengeneza kwenye mchezo huu. Ukuta wa Simba unapitika, ukuta wa Simba unaruhusu mabao 4, ni muda mrefu sana una
Clement Mzize katika 1 na 2 anacheza na Stephane Aziz Ki, mali katika nafasi Pacome, Pacome Zouzoua anaupaisha juu. Nafasi nzuri hii kwa wananchi Young Africans. Pacome Zouzoua ni kama alikuwa na pressure hivi katika eneo lile. Aishi Manula analalamika akiwaambia ukuta wake kwamba kuna changamoto hapo. Ali Salim akiwa yuko nje, yeye ndo alikuwa kidaka mechi za hivi karibuni, kipindi ambacho Aishi Salum Manula alikuwa anakosekana, na anatambulishwa mchezoni John.
kwa sasa si wa nyumbani tena. Kwa Sasa ni mgeni na anakaza kuitetea njano na kijani, Jonas Mkude Nungu Nungu.
Ile Henock Inonga Baka Varane na mwamuzi Ahmed Arajiga anafunika mkwaju penalty. Ni madhambi yamefanyika ndani ya box ya Arsenal.
Alipita kwa kasi Maxi Mpia Nzengeli ya kutenga ya Stefane, na Maxi ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kugusa ule mpira mkasi, ama ile tako kushindwa kufanikiwa, inampa nafasi Maxi Mpia Nzengeli aishi kuifanya
Katika nafasi Pacome, alkisasu haqa, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Wastani wa miaka 11 iliyopita Young Africans walipigwa mabao 5 katika uwanja huu. Mambo yalikuwa magumu kwao, na leo hii Yanga wanalipa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ya kusalimiana imepatikana sasa, namna ya kutoleana salamu imepatikana sasa. Hamsa, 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 wananchi wanatakata Benjamin Mkapa. Penalti safi ya Pacome Zouzoua inamtesa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amehangaika katika hili Ayub.
Amekwenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine. Kwa sasa
Senegal star Sadio Mane was often on the end of a big fine during his time playing for Liverpool. Mane ended his trophy-laden 6-year spell at Anfield last summer after completing a transfer to German Bundesliga side Bayern Munich. During his time on Merseyside, Mane made 269 appearances for Liverpool, scoring 120 goals. The forward developed into one of the best players in the world and got his hands on the Premier League, Champions League, FA Cup and the Carabao Cup. However, it has now been revealed by his former teammate Andy Robertson that Mane was fined multiple times for forgetting his passport for away trips. The Scottish fullback told the We Are Liverpool podcast, "Some of the fines are expensive. If you forget your passport for an away trip, you're getting a lot of your wage taken off you." Robertson also revealed that former club captain Jordan Henderson and vice-captain James Milner were the ones in charge of the fine system. He added, "Hendo and Millie make a lot of decisions. For instance, like fines, Millie is the fine police, he is in charge. Since I have been here, he has been fined once and the place erupted." This summer, Mane left Bayern to become one of many big-name players to ditch European football for the Saudi Professional League after he signed for Al Nassr.